Judges chapter number 6, verses 26. This is what the Bible says. Then after all what we have learned from verses 1 and verse 2. So verse 26, Biblia inasema, then build a proper kind of altar to the Lord your God on the top of this height. Narudia, he said to him, then build a proper kind of altar to the Lord your God on the top of this height, using the wood of the Asherah pole that you cut down. Offer the second bull as a burnt offering. Then God said to Gideon, then build a proper kind of altar to the Lord your God on the top of this height, using the wood of the Asherah pole that you cut down. Offer the second bull as a burnt offering. Na Baba abariki neno lake. Na kutoka katika tarehe 13 mwezi wa 7 tumekuwa tukiangalia mausia ya Mungu kutoka katika kitabu hiki mlango wa 6, na tumejifunza na tutaendelea kufundishana mambo mengi. Muktasari wake, tuliona sababu ya Mungu kumuinua Gideoni, maana alikuwa ni yeye peke yake ambao Mungu aliona ametosha kutekeleza yale ambao Mungu alitaka. Muktasari ni kwamba by that time ni Gideon peke yake ambao alipata kibali. He fits in the heart of God. He fits in the eyes of God, and he was favored by God to be used by God. Reason being, when God wants to do something, yes, he can use 10 people, he can use 5, kulingana na vile ametaka. But historia ya miujiza ya Mungu, Mungu huwa anateua mtu mmoja na anakuwa kama group leader. He is the person that God will use to mobilize others or to sensitize other people, and then those who will accept. Remember, those who will accept, they team up with him. Because when Gideon was born, watu walikuwa wanateseka, familia yake na in generally, wakati huo mkono wa Mungu ulikuwa umetoka kwa taifa la Israeli na wakiwa katika mateso mengi. Gideon amezaliwa akiwa katika familia ya mateso mengi. Kutoka kwa baba yake, kuja kwa babu yake, kuja kwa hawa, to the entire community. There was none. Hakuna yoyote. And remember, hawa wote ni watu wa Mungu. Hawa ni watu ambao Mungu aliwatoa Misri, wana historia yake. But hakuna yoyote apart from Gideon ambao alipata kibali. Jina la Baba litukuzwe. And immediately when he got the favor of God, he did what God wanted na watu wakatulia. So katika muktasari wetu tunasema kwamba likely Unaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni mimi, in your family. Sisi wote tuko hapa, kuna uwezekano kutoka kwako kuja kwa baba mzazi, toka kwa baba mzazi, hiki ni kisasi. Toka kwa hiki kisasi kuja kwa babu, hiki ni kisasi, kuja kwa ha, then the entire. No matter jinsi walivyoteseka, no matter matatizo na miinuko ambayo yalikuwa yanainuka kwao, you are the only person, the only person. Maybe God want to use you. God want to send you. God want to use you as his vessel to bring peace in this family, to bring a new church, to lay an history in this family. And that's why I say we need to be attentive katika masuala ambayo tumeyapitishiwa asubuhi. Remember what we say, itakuwa ni makosa if we force people to fast. Itakuwa ni mojawapo. Katika ministerial ethics, at times we go with the will of people, but at times we don't compromise with their will. And that is the danger. And sometimes, and that's why we balance our background. We don't allow, and at times we allow you be in a position to be in a position of defending your faith. And that's why Joshua said, as for me and my family, I will do this. There is that possibility, my dear friend, it is you. All these things has been happening in your family. Hivi vizazi vyote. Hata kuna uwezekano walikuwa wanaenda makanisani, walikuwa hata wameokoka, lakini walikuwa hawajafikia that standard of God. Walikuwa hawajafikia kile kilele cha Mungu. Katika lugha ya sasa, katika uchumba, wanasema huyu ametosha mboga. That is a common language ambayo inatumika. Ukisikia vijana wakasema huyu binti ametosha mboga, wanamaanisha kwamba yale ambao wanamaanisha. Jina la Baba litukuzwe. Even though I've not heard from the side of ladies, but because we have some workshop, they will tell us wakati wameona ndugu wanatumianga lugha gani, ametosha mifupa ama ametosha. We will hear that when it comes for that. Jina la Baba litukuzwe. Likely unaweza kuwa ni wewe ambao Mungu anataka kukutumia. So you need to be available to be a vessel that God wants to use. And number two, ikifikia katika muktasari, katika kifungu hiki, Mungu akitaka kukamilisha ahadi yake lazima awe na mtu. When you talk of a divine protection in the Old Testament, Mungu alikuwa ameahidi watu wake, the mighty men of God, kwa vita vikali na mambo mazito ambayo alikuta, Mungu alikuwa amewaahidi hata wawacha, hata kuwa nao and so on. But at times Mungu akitoa kibali, akitoa mkono wa ule ulinzi, kuna mapigo yanaweza kuingia in the family, hata katika taifa letu kama taifa hili letu la Kenya, hata katika hiyo ndoa yako na yangu na ile ambayo inakuja ya kesho. At times wakati Mungu anapoachilia kwa sababu ya moja mbili, maybe kutotii, kutokuwa uaminifu and so on, then ina create a room ya mambo machafu na inakuwa ni sehemu ya mapigo ya shetani. So God wanted to restore peace in the nation of Israel, or to the people of Israel, because he had already promised them he will be with them.
He will protect them. So it is Gideon ambao amepata kibali. So kama umepata kibali, then simama katika makusudi yake. Nehemiah the same. Ni yeye aliyepata kibali ya kujenga, kukamilisha ule ukuta ambao ulikuwa umebomolewa. Kuna ukuta, kuna vitu vingi ambavyo viliharibika katika jamii zetu, and God want to restore and maybe want to use you, wewe in that family, wewe hapa kanisani. There are some things in this church. Unaweza kupata kibali kutoka kwa Mungu and you bring a new change in this church. So that is what happened. So the last thing ambapo katika haya yote, katika muktasari, after Gideon has done what he did, this is what God told him. And you remember what we say, na pia tumekumbushwa asubuhi ya leo, na tulimsikia Bwana wetu Yesu Kristo alipokutana na yule mwanaume akampata akiwa kanisa hekaluni, akamwambia, yes, I know you are the one, but never go back again sin. Never. Jesus told him. That one, it literally means this man was a sinner. And there's that possibility. Because John does not give us the full picture kwa nini Yesu alisema hivi. You remember the story of that woman, yule mwanamke ambaye alipatikana akiwa accused by Jesus na wale washtaki wake. And you remember what Jesus did, what happened. And the last word that Jesus told that woman, he said, and do what? Usifanye dhambi tena. That statement means, even though, but I don't want to add anything. Lakini kutokana tu katika sentiments zake, then it inamaanisha Jesus was talking about the sin that that man committed, the sin that this woman committed. Now, kama umepata kibali machoni pa Mungu kuleta ule urejesho, kuleta amani, kuleta utulivu, kufanya mambo mapya in your family, kufanya mambo mapya in your marriage, basi usirudie yale. Kama umepata kibali as saint of this church, and sometimes kidogo umekuwa ama nimekuwa, then neno la ushauri ni kwamba tena tusiharibie haya yote tumeshaamua, because we have been dealing with those altars. So you need to be firm because you are the one katika maono, katika ndoto. So you need to keep that fire in you. Ule moto usipoe, because you have declared the war. You have declared war in your family, that in this family hakuna mtu atakaye kuwa maskini. Because you want after wewe, the coming generation, wale wadogo wako wasipitie yale ambao mmepitia. And I said some of us, those who are here, wengine wetu hatukuweza kupeleka, hatukuendelea, hatukuenda hata masomo. It's because of the poverty in our family. I know some of us, wengine walikuwa na hamu ya kuendeleza just to pursue their career. Lakini because of the poverty in their family. That's why we encourage our young people katika kisasi hiki wasome, maana serikali ina mianya kuwasaidia. Some of you people, saints of God, kama hii system ambayo inafanyika in our country katika masuala ya elimu, some of you mungekuwa mmefika mbali.
Some of us would have gone very far because tulikuwa na hamu ya kusoma, but hatukuwa na. And that's why we are encouraging our young people. And it is really disappointing. Parents who are here. Na isiwe kwamba siku ya kufungua shule ndio watoto wanakuja kwa wingi. We are coming to stop this nonsense. We should not be coming to God when we have a need. No, that one should not be entertained. That one, we should come to a point and say, we will come to a point and say, of course, tungependa tuombe, tungependa tuwatie moyo. But you know what? One day, God told Jeremiah, don't pray for them. Don't stop praying. Because they don't value the name of God. They don't value God in their life, in their business, in their marriages. And God was annoyed and he told Jeremiah, don't pray for them. And the man of God did never pray for them. So this habit ya kwamba wakati tuko na hitaji ndio tunakuja kwa Mungu, it has to stop. Ndio maana mwimbaji amesema tumpende Mungu asubuhi, tumpende Mungu saa 6, tumpende Mungu jioni. Wakati tuko nacho tumpende Mungu. Wakati hatuna hatumpende Mungu. Wakati tunavyo kwa vingi tumpende Mungu. Sema amen. Sasa katika hiyo sentiment ambayo nimetoa, usichukue tu ile pastor amesema sasa watakuwa kuombea watu. Hapana. Nimesema tu kuwashauri ya kwamba maana kama watoto wetu wamekuwa shuleni na leo ni watoto wamefunga shule and they are not in the church. Where are they? We have this church, we have a qualified Sunday school teachers who can take our teams to another level. So parents, let us team together and we tell our teams, when it comes kwa maswala ya Mungu, sometimes we should not compromise. Likely you are the one. And this is what God told him. Then build a proper kind of altar. The kind of altar ambao tulisema tuliweka katika viwango, tukasema which type of altar do we need to raise? If you check in your notes, raising an altar of, and I mentioned, this is the proper kind of altar that God is encouraging people. It is an altar of prayer. Let us be men and women God. Raise that altar in your marriage. Raise an altar of fasting. Mnaweza kukubaliana na baba na mama. Na labda kama hamkubaliani, wewe sasa umejua unaweza kutenga hata masaa 3 useme kwa ajili ya nyumba yangu, kuanzia asubuhi nimeshughulikia watoto, wameenda shule, baba watoto ameenda kazini. Kuanzia saa 4 umeweka katika programu yako, kuanzia saa 4 mpaka saa 7 nitajipeana kwa Mungu kwa sababu ya. So you raise that should be a lifestyle in our life. Jina la Baba litukuzwe. Raise an altar of thanksgiving. Sometimes your husband, sometimes your wife, sometimes your children cannot understand this. Because you are the one that you have been favored by God to raise that altar in your family. Thanksgiving, I mentioned that.
I mentioned about the altar of sacrifice offering. You connect your children to God. Like right now, you don't know where they are. That does not mean mkitoka hapa mwende mgombanishe watoto, hapana. You are here. You connect them to God, to your God. Because you know the God that you are serving. And I said the reason why Job was praying to God, akiconnect watoto wake, yeye alimjua Mungu wake. And I say, when you are bringing your children to God, uwe na uhakika ya kwamba this is the God that I'm serving. What God has done in your life has created an environment within you. Kuna mahali mnakutana na Mungu. So I'm not ashamed just to connect my kids to God, to remind God, because He is my God. So you raise that an altar of sacrifice. You sacrifice your time. You sacrifice your money through giving and purity, worship, obedience. These are the kinds of altar. Hii ni madhabahu ambayo yanampendeza Mungu. Ukifika katika madhabahu ya maombi, when you are praying to God, you pray for your family, you pray for your church, you pray for your leaders, you pray for the nation, you fast. And we said fasting, why do we fast? We say one of the reasons is one way for humbling ourselves before our God. Bwana Yesu asifiwe. So you raise this altar, na hii itafanya familia yetu iwe na nguvu. Dear friends, ni wewe ambaye Mungu anaweza amekuona kwa ajili ya kusimama katika malango na kuvunja hayo yote. When you are doing that, you are building a new spiritual history in your family. When you are raising that altar of prayer, fasting, thanksgiving, and blah, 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 what you are doing, you are building a new spiritual history in your life, in your marriage. Because God wants you to start a new pattern in your marriage, in your family. And this the And when Gideon did what he did, and God told him from the verse we have read, ni kujenga kuleta muundo tofauti. That is to say, you bring that pattern of holiness in your family, in your community. A pattern of faithfulness to your God. Because it is you. It is we. And that's why we are here. And that's why we are in the presence of God. Because God wants us to start a new pattern in our families, in our society. It is you, it is we in this church that God wants us to start a new pattern. Some of these things, we are in the transition season, kutoka kwa vitu ambavyo vilikuwepo. As I told you, my dear friends, we are thinking, if you are available, we are thinking to start 4 services on Sunday. Tuwe na ibada nne. And you see people coming to church. People come in the morning service. Hii ya katikati ya mchana mpaka jioni on Sunday. This church inakuwa very busy with the things of God. Praise their God. They are worshiping God. Timu ya uombezi wako pale wanaomba. Ibada ya maombi itakuwa saa 8.
And it will be conducted by Ndugu Stan. Ibada ya sifa itakuwepo saa 12. It will be conducted by Madam Salome. Dear friend, maybe you are the one. We will be having a fasting service next week, and it will be conducted by Francis for 2 days. And we just go katika biashara mahali Mungu ametubariki, then we come back. Tunapata mausia yale ambayo tumepata. The worship service, it will be conducted by Madam Winnie. We just come, just worship God. We just worship God. Kuna vitu vingi, kuna vitu vingi. Kuna mambo mengi. The problem when you dwell in the presence of God and you get this vision, you get this burden, and then when it comes to implement, it becomes a problem. God wants you to start a new pattern of holiness, faithfulness, prayer, prosperity, stability in your family. These things, when we humble ourselves before God, Mungu atatusimamisha. Sema.